Shirika la kimataifa la uhifadhi wa mazingira na wanyamapori WWF wamezindua rasmi mradi wa kutunza papapotwe kwa njia shirikishi katika halmashauri ya wilaya Mafia. Akizungumza kwenye ukumbi wa mikutano katika jengo la mkuu wa wilaya Mafia, kaimu mhifadhi mfawizi hifadhi ya bahari ya Mafia Amini Abdallah amesema uwepo wa biashara ya papapotwe katika kisiwa cha Mafia ni miongoni mwa vyanzo vikuu vya kukuza uchumi wa jamii pamoja na kutoa fursa za kujiajiri kwa vijana, na ndio chanzo kilichopelekea kuanzishwa kwa mradi huo.
Biashara ya utalii kwenye whale shark inasaidia hali ya kiuchumi kwa jamii kutokana na ile unasema value chain. Ukimweka whale shark leo, bado kwa ni watu 3,000 wamekwenda wamelipa au 3,000 na ngapi, lakini ukiangalia faida gani nyingine ya kiuchumi imepatikana kutokana na whale shark, utakuta ni kubwa sana. Kama ukimwondosha, ina maana faida nyingine yote ile inaondoka.
Pamoja na hayo, katibu tawala ambaye ndiye mgeni rasmi katika mkutano huo, Gilbert Sandagila, ameweka wazi kuwa papapotwe katika halmashauri ya wilaya Mafia anaingiza milioni 100 kila mwaka kutokana na wengi wa wageni kuingia kutoka nchi tofauti duniani, jambo ambalo ni la kujivunia kwa kisiwa cha Mafia.
Kila mwaka zaidi ya wageni 3,000 kufika katika kisiwa cha Mafia kwa ajili ya kuona na kuogelea na papapotwe. Hili ni jambo la kujivunia. Halmashauri huingiza pato la takriban shilingi milioni 100 za Kitanzania kwa kukusanya ushuru wa utalii na papapotwe kila mwaka. Manufaa makubwa yanapatikana ikiwemo ajira kwa vijana katika mahoteli na uongozaji wa watalii na uwekezaji wa mahoteli.
Pia amewataka uwekezaji wa mahoteli ya kitalii ni vyema akashirikiana kutunza mazingira ya bahari pamoja na kutatua changamoto zinazowakabili ili waweze kunufaika na biashara hiyo.
Ninawashauri kuwa wadau muwe na ushirikiano ili kutatua kwa pamoja changamoto zinazohusu papapotwe. Wekeni utaratibu mzuri wa kukusanya takwimu na kuzitumia katika kufanya maamuzi. Wekeni utaratibu mzuri wa kugawana mapato, kila mdau anufaike na papapotwe. Toeni elimu kwa vijana na jamii kwa ujumla ili waweze kuwa na ubunifu wa kujiajiri katika utalii.
Naye mratibu wa mipango ya pwani na bahari kutoka WWF Modestra Madadi ameeleza ni vyema wakaanzisha vikundi vya kutoa elimu ya umuhimu wa kutunza papapotwe kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari ili kuwajengea uwezo wa kutambua thamani ya papapotwe na mapema.
Fundishia ambazo tunategemea kwamba watu wa Watoneti, watu wa tourism wilayani na watu wa mahoteli wanaweza kukaa pamoja na kutengeneza kakitu kadogo tu, tukakaweka vizuri, tukakaprinti safi, tukakabaindi vizuri, kakatumika sasa kutoa hizo elimu kwa watoto wetu walioko primary na wale wa sekondari. Kwa hiyo pamoja na kuiweka hiyo megafauna, lakini tuna swala zima la kuanzisha hizo vikundi vya mashule ya primary na sekondari, hata tukianza vichache, na hasa kwenye maeneo hii kwamba tutaweza kufanya Mafia nzima, lakini tutachagua pa kuanzia.
Nao baadhi ya wadau wa mazingira wametoa maoni yao juu ya umuhimu wa kumtunza papapotwe kwa maendeleo ya kisiwa cha Mafia na Tanzania kwa ujumla.
Kwa hiyo ninaomba sana tutoe ushirikiano wa hili. Tusiangalie labda kuna nani anapata nini, lakini tuangalie tunaifanyia nini Mafia. Endapo tutakwenda kama hizo nchi nyingine, tutaongeza mapato na tutaleta ajira kubwa kwa jamii tofauti. Na zaidi ya yote, kuna fursa nyingi zaidi katika hili swala la papapotwe ambazo labda hazijaguswa. Leo kuna watu wa bajaji wanapakia watalii, wanapeleka, wanapata na wao mapato. Kuna wengine wanafanya shughuli mbalimbali, na nafikiri na hilo nalo serikali kupitia afisa utalii wanaweza wakaangalia ni namna gani ya kuweza kunufaika nje ya kupeleka mgeni moja kwa moja.
Ina maana kwamba wadau wote kuwe na chombo cha wadau ambacho kinasimamia uratibu wa papapotwe, na sio mwenye jukumu la kuanzisha awe WWF, hapana. Ni sisi wenyewe wananchi wa Mafia na wadau ambao tuko hapa tukishirikiana na serikali.
Kutoka Mafia, Hadija Waziri, Haswa TV.